Kwenye maisha tuna maadui wengi sana, na naamini ulishaangalia video yangu niliyoelezea aina nne za maadui ambao wanakwamisha malengo yako. Kama bado hujaangalia, tafadhali ukimaliza kuiangalia nenda kaiangalie pia. Lakini leo ningependa kuelezea adui mwingine ambaye tunamuita adui Farao. Na lazima umjue adui kwa sababu anaweza akakwamisha kabisa mafanikio katika maisha yako. Lakini huyu ana sifa kubwa nne katika maisha. Ya kwanza kabisa, anapenda uendelee kumtumikia. Adui Farao huwa hapendi kukuona unakuwa mkubwa, hapendi kukuona unajitegemea. Anataka endelee kukukandamiza, anataka endelee kuwa na wewe siku zote, sio kwa sababu anakupenda, ila kwa sababu yeye anaamini katika kitu kinaitwa bwana na mtumwa relationship, mahusiano kati ya bwana na mtumwa. Kwa hiyo huyu kwake yeye anaweza akakufanyia chochote unachotaka as long as uko kwenye himaya yake, uko unafanya yeye anachokitaka, hauna cha kwako. Kila kitu anaweza akakupatia, lakini sio cha kwako. Kila kitu unachokihitaji atasema hiki, utasema hiki, atakupatia, lakini as long as umekuwa chini yake, unaendelea kumtumikia, unaendelea kuwa chini ya maisha yake. Kwa hiyo kama utaendelea kumtumikia, adui Farao hana shida na wewe, hamtapingana wala hamtagombana, as long as umekubali kujisubmit, ukae chini yake maisha yako yote. Hata kama una ndoto kubwa zife, uendelee kumtumikia yeye, adui Farao. Lakini sifa yake ya pili, anachukia ukianza kupanda juu. Yaani adui Farao yeye akianza kukuona kwamba umeanza kushine, pengine wewe ulikuwa unafikiri kwamba huyu pengine alikuwa ananifanyia mentoring tu, alikuwa ananikuza, alikuwa ananilea, lakini unapoanza kufanya kile ambacho yeye anakifanya, anaanza kuchukia. Akianza kukuona unapanda kwenda juu, inamuumiza. Anaona kabisa hichi kitu hakitakiwi kiwe hivi. Yaani yeye siku zote anataka uendelee kuwa mdogo. Ukiona unapanda cheo zaidi, ukiona amekufundisha biashara na unaanza kufanya biashara kama yeye zaidi, anaanza kuchukia sana. Anachukia sana kukuona unapanda juu katika maisha yako. Huyu ndio adui Farao. Lakini sifa yake ya tatu, anafanya hila ili akukwamishe na urudi chini. Huwa akubali kukuachia hivi hivi. Yeye atatafuta namna ya kufanya hila za kukwamisha kurudi chini, kama ni kwa kukusingizia, kama ni kwa kuwekea mitego fulani fulani, kama ni kwa kunyima access fulani fulani. Yaani atahakikisha tu kuna hila fulani anazitengeneza mpaka wewe unashindwa kwenda juu. Kwa hata ukijaribu kwenda juu hivi, atatafuta namna akushushe chini, kwa sababu nia yake, kumbuka, ya kwanza kabisa anataka uhusiano wako na yeye usiwe business partners. Hataki muje kuwa si washirika au wabia wa kibiashara. Uhusiano wako na yeye ni mtu na mfanyakazi wake, ni mtu na mtumwa wake, ni mtu na mdogo, mkubwa na mdogo. Ndio uhusiano ambao unaotaka. Wakati wote ukianza kukua, ukaanza kama vile mnataka kulingana fulani, atahakikisha anafanya kila anachoweza akushushe chini, ubakie chini hapo hapo. Lakini sifa ya nne na ya mwisho ya huyu adui Farao ni kwamba mkiachana, pengine imetokea sasa, huwa hapendi muachane, lakini imetokea mmeachana, labda umeamua kwenda kuanzisha biashara yako mwenyewe, umeenda kuamua kuanzisha ofisi yako mwenyewe, umeamua kwenda kuanza maisha yako mwenyewe. Huyu adui Farao yeye huwaga amalizagi mambo. Yeye atahakikisha anakufuatilia kokote kule unakokwenda. Unakumbuka Farao aliyofuatilia wana wa Israeli mpaka kwenye bahari ya Shamu, akawafuatilia na majeshi yake. Yaani atahakikisha anakufuatilia kila mahali. Kama hata ukienda mkoa mwingine, atakuchunguza, atafanya nini, atatafuta namna kule uliko akuangushe. Ugomvi wake huwa hauishi miaka na miaka mpaka labda afe au aondoke duniani, ndio ugomvi utaishi. Yeye atatunza huo ugomvi miaka na miaka, ataendelea kukusakama, ataendelea kukuandama. Wewe utafikiri kama vile mmemalizana kwa amani. Adui Farao hata ukiachana naye ukafikiri kwamba amekubariki, nenda tu kwa amani. Huyu adui Farao huwa anakuwa na kinyongo ambacho kinaendelea na atakufuatilia kila kona, hakikisha kwamba unafeli katika ulichofanya, kwa sababu nia yake kubwa ni wewe uendelee kuwa mtumwa wake. Hataki upanuke kabisa katika maisha yako. Sijajua kama umewahi kukutana na adui Farao. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza, tujue namna gani tunaweza kufanikiwa katika ulimwengu wetu. See you at the top.